Mwana.
Mbu.
Nini tena?
Mbu, mbu.
Eh?
Sasa baba, sisi tumekukubali, lakini nataka kujua unafanya kazi gani?
Kipato. Kipato chako kwa unapatapataje mishe mishe zako?
Kazi yangu mimi ni mvivu. Mvuvi, mvivu, mvuvi. Mvua kuvua wale wanavua vua samaki.
Mvuvi.
Mvuvi. Mvuvi.
Ulivyoanza kusema mvuvi sikuelewa, unavua samaki au binadamu?
Kwa mimi nimebobea kwenye kuvua.
Unavuliaga wapi baba?
Navuaga na niliu kwenye madanguro, baharini na kwenye mito.
Aha.
Napataga sana samaki.
Oho.
Wananasa sana.
Kwa kipato chako labda kwa siku, kwa mwezi, unaweza ukipambana unapata shilingi ngapi?
10,000 10,000, 10,000 10.
Yaani bibi huyu ana upendo sana, mama huyu ana upendo sana.
Na usikazane na upendo, utakuangalia atakuleaje. Unajua maisha sasa hizi nimeshakuwa magumu sana.
Ndiyo ndo ninachosema.
Mimi nawaona samaki wengi sana kwenye nikivuaga, lakini mimi nimempenda tu huyu.
Oho.
Sijawahi
Kwa sababu kumlea mtu hadi afe ni kazi, kipato.
Ni kazi, mimi ndo maana nakaa na ndio maana mimi nimekaa hapa namwazia, nasema sija kaenda kuteseka huko.
Kipato, kipato, kipato. Ni kweli akitesa.
Hapa bora waendelee kula ugali wetu tuliozoea kuliko kwenda kuteseka. Mtu mwenyewe anapojieleza mara mvuvi, mvivu, sijui nini, anaongea vitu vieleweki.
Mara kwenye danguro hapo ndo tunashituka mwana.
Mbu.
Nini tena?
Mbu, mbu.
Eh?
Mama, toka kwangu samani wewe.
Ni mbu.
Kwanza kuniza bwana makofi hapa.
Samani samani kwanza.
Mbu malaria.
Malaria gani na wewe sasa unasema nini
Haya, huyu ni nani?
Mama.
unipige?
Nini mama mkwe?
Mama mkwe ndio unabaki kwa huyu ni
Mbu malaria inaua.
Malaria gani na wewe, malaria gani?
mbu.
Mbu.
Mbu gani?
Nisikilize. Hapana, tulikuwa tuna wasiwasi naye. Nyanyuka kwenye sasa.
Umesikia?
Toka, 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 toka,
Mlango uko wazi, toka.
Umesikia?
nenda.
Ni mbu.
Sasa
Kwenda huko mbu.
Nenda.
kama mimi unanipiga hapa leo, mtoto wangu tena kuniuia mtoto wangu wewe, naomba
Mamangu unampiga hivi.
Yaani kama una
uondoke hapa. Wewe unapata wapi wanaume wa ovyo ovyo unaleta nyumbani hapa?
yaani kama mbu ndo anamvamiza hivi, haya ukikosea wewe satakuua.
Ila bibi, nisameheni, sipendi tena.
Yaani huyu bwana jamani, wewe na ukome mtoto watu wa ovyo ovyo hapa nyumbani.
Kwanza tu macho. Nisikilize kwanza tu.
Hapa watu walio serious. Mtu ananipa kofi, wewe tena kukuua huko. Eti mama mwambie.
Macho yake makubwa lakini mafanikio hana.
Sasa